Ni utiliaji saini wa udhamini wa vifaa vya michezo kati ya Shimuta na Sports Master ambao unalenga kulisaidia shirikisho hilo katika michezo. Mwenyekiti wa Shimuta Hamisi Mkanachi na mkuu wa biashara wa Sports Master Fadhili Msemo anasema udhamini huu unalenga kusaidia maendeleo ya michezo nchini.
Kutumia, kupokea na kutumia vifaa vya Sports Master. Kwa hiyo tutapokea na tutatumia vifaa vya Sports Master. Lakini pili, tutakuwa tuna wajibu kama Shimuta wa kuwapa nafasi ya kuwatangaza kupitia mashindano yetu.
Na zaidi ya hayo ni kwamba sisi hatujajifunga, tunakamata soko la michezo yote, ikiwa ni netball, ikiwa ni basketball, ikiwa ni football. Of course huko ndio tumeingia zaidi, lakini riadha, boxing, michezo ya kuogelea, you name it, yote kwa namna ambayo nyinyi mnaifahamu.
Mgeni rasmi katika hafla hii ya utiliaji saini ni mkurugenzi wa michezo nchini Dr. Yusuf Singo ambaye anazitaka pande hizo mbili kuheshimu mkataba huo.
Kweli kama serikali tusingependa kabisa tuwakatishe tamaa wafadhili. Kwa hiyo neno ninalowaachia ni kwamba hakikisheni kwamba kwanza mnaheshimu mkataba ambayo mmetiliana leo mbele yangu, lakini vile vile ni vyema mkafulfill vile ambavyo mmekubaliana, compliance.
Mkurugenzi Singo anawataka viongozi wa mashirika ya umma na kampuni za watu binafsi zinazounda Shimuta kuwaruhusu wachezaji kushiriki katika mashindano hayo.
Wakuu wa taasisi ambazo ni wanachama wa Shimuta, niwaombe sana mwaruhusu taasisi zenu waende wakashiriki kwenye michezo hii. Huwa ni mikubwa sana, hii michezo ni mikubwa mno.
Mashindano ya Shimuta yatafanyika Dodoma mwezi Novemba mwaka huu na timu zitashiriki katika michezo mbalimbali. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.